Tena ambako tunakwenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu hiki cha Biblia. Tunakutana na kisa kimoja ambacho ni cha Musa na Kora. Ni kisa ambacho tunafahamu kilichukua sura nyingine katika Biblia. Kora na wenzake alikuwa Dathan na Abiram na wengineo ambao waliamua kusema kinyume na Musa, wakilalamika kwa yale majukumu aliyokuwa nayo Musa na Harun, wakitaka na wenyewe wapewe nafasi ya kwamba sasa wote ni watakatifu, inakuwa nyinyi peke yenu ndio muonekane kwa karibu na Mungu, nyinyi peke yenu ndio muonekane kama mnajua habari ya Mungu. Kwa hiyo ni vuguvugu lililoanza taratibu kuanzia kwa Kora likaja kwa hawa wawili na baadaye likaanza kuambukizwa, linatembea taratibu chini kwa chini. Halikuanza siku moja, lilianza taratibu, manongoniko, manongoniko, sisi ni watakatifu, sisi ni wa Mungu kwa sababu tunamhudumia. Yaani walikuwa wanafanya kazi ya huduma ya Bwana hekaluni, kwenye ile eneo la madhabahu na nini, kwa sababu walikuwa Walawi, hasa huyu Kora. Sasa wakaendelea na ile vuguvugu la kutamani nao sasa wawe makuhani. Musa baada ya kusema kinyume naye, Musa akamwambia hapana, akamuita Kora, akamwambia jamani, Mungu amewapatia nafasi kubwa sana, na hii nafasi aliyowapatia ni ya ninyi kuhudumu pamoja naye. Amewapendelea kabila ya Lawi, Mungu kuwapatia nafasi ya kuwasogeza karibu na yeye, kwa sababu tunafahamu hata katika mgawanyo wa urithi Mungu aliwasema wana wa Lawi hawatapewa urithi wote, Mungu ndiye atakuwa urithi wao. Yaani ni kabila lililoteuliwa kuwa karibu na Mungu. Napohudumia watu kwenye kazi ya Mungu, wakawa wamevutwa karibu na Mungu. Mungu akasema mimi ndio urithi wenu, mimi ndio nitakayewalisha, mimi ndio nitakayejua kila kitu. Kwa hiyo walikuwa wamepewa nafasi ya kipekee, lakini hawakulizika, wakatamani na ukuhani. Lakini ukuhani alikuwa amepewa Haruni na watoto wake. Musa lile jambo lilimkera sana, lakini kuna kilichokuja kumkera zaidi hapa, ambacho siku moja kisha Musa akatuma watu kuwaita Dathan na huu mstari wa 12, Dathan na Abiram wana wa Eliabu, nao wakasema hatuji sisi. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojaa maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza wewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha ukutuleta katika nchi iliyotajwa na maziwa na asali, wala ukutupa urithi wa mashamba na ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Waligoma kabisa, hatuji. Musa akakasirika, akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao, mimi sikutoa hata punda mmoja wao. Kisha Musa akawaambia, basi twaeni vyetezo, Mungu aweze kujishuhudia ya kuwa nani aliyemchagua, nani wa kwake. Kuna kitu kimoja kilitokea hapa. Basi wakavitwaa kila mtu kitezo chake, wakatia na moto juu yake, wakatia na uvumba juu ya moto, wakasimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Kwa hiyo ilikuwa ni riot, sasa kama maandamano kinyume na Musa na Haruni. Watu wachache walifika mpaka 250. Hawa wakiwa viongozi wao, lakini wakiwepo wao 250 ambao waliamua kusema wao watasimama na hawa, kwamba haiwezekani Musa na Haruni peke yao, wanataka na wao washiriki, wote ni watakatifu. Mungu alitaka kuangamiza wote, lakini wakaomba rehema. Si Mungu ikabidi akawatenga, akamwambia waacheni, msisogee karibia na mipaka ya eneo la Kora na Dathan na Abiram. Na kuna kitu kimoja Musa alikitamka hapa ambacho kilikuja kutokea. Nitaambia dhana ya hiki kitu. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikufanya kwa akili zangu mwenyewe. Kila alichokuwa akifanya Musa kwa akili yake, Mungu ndiye alimwambia fanya, lakini wanamlaumu Musa. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote kama watu wengine wafavyo, au kama wakipatilizwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na nchi hiyo ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na watu Walio nao wakashuka hali shimoni wali hai. Ndipo mtambua kwa Bwana ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilipokuwa palipokwisha kusema neno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa pamoja nao wakashuka shimoni wale hai, nayo nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Na matukio mengi yalitokea, yalifuata. Baadaye ulishuka moto ukawaua wale 250. Walikuwa wameshika vyetezo, yani wanataka kufanya ukuhani, sio huduma walikuwa wamepewa, lakini wanataka sisi tufanye, kwani Mungu ani asitukubali sisi? Wakati Mungu ameshasema nimewachagua hawa ndio wanafanya hiyo kazi, lakini wao wanahisi kama wamedanganywa hivi. Unajua kuna watu ambao viongozi hawaamini, lakini ngoja tumalizie kwanza kisa hiki. Kiliendelea, vuguvugu alikuishia pale, vuguvugu liliendelea. Ikafika wakati siku ya pili yake mkutano wakaanza kuwalalamikia Musa na Haruni. Mkutano sasa, yani watu wote wanaanza kusema Musa na Haruni, nyie mmewaua watu wa Mungu. Kama hivyo mtu angeweza kusema hapa kwamba Musa na Haruni waliamua kuwaua tu, lakini wakalalamika kusema wao ndio wamefanya, wao ndio wamewaua. Wakalalamika, wakasema kinyume cha Musa. Maana wako tayari hata kuwapiga mawe kwamba tutawamaliza ninyi wenyewe. Wakati wanasema hivyo, utukufu wa Bwana ukaonekana. Musa akaanguka kifudifudi, akamwambia Haruni, kimbia, chukua chetezo, Mungu ameshakasirika. Kaenda akachukua chetezo, akaja. Alipofika anakuta tauni tayari ishaanza, mauti inatembea, watu wanakufa. Na siku hiyo walikufa watu 14,000 na point. Na alipokuwa amesema pale ndipo mauti ilipoishia, wakati anafanya upatanisho wa kuombea rehema. Watu wanawasema vibaya, wanataka kuwaua, lakini wao ndio wanawaombea rehema. Najifunza kisa kimoja kuwa ukiwa kiongozi utakutana na vita ya waumini unaowaongoza. Wengine watataka kukuua, wengine watataka kutegea sumu, wengine watafanya kwamba wakuue, lakini kwa kuwa unamtumikia Mungu atakuepusha. Ndugu yangu, unapomtumikia Mungu, ili somo ni kwa ajili yako. Sio kwamba unaowaongoza watakupenda, sio kwamba wanaowahubiria wote watakutakia mema. Kuna wengine utakapokuwa unahubiri wao wanakasirika, wanaamua kukuua, lakini Mungu atakutetea. Usiwaombee mabaya. Musa hakuwaombea mabaya. Tena mara ya kwanza alimuita Kora ya kwamba kwa nini mnazidi sasa, tafadhali lizikeni na hii kitu. Ila Kora hakutaka kuelewa. Dathani na Abiramu ndo kabisa wakasema sisi hatuji, wewe ndo umetutoa kwenye nchi ya maziwa na asali, umetuleta hapa kutuua jangwani, umetaka kututoboa macho na nini, yani ni kama matusi. Unajua sometimes Mungu anaingilia kati watu wanaposema kinyume na mtumishi wake, lakini sio kazi ya yeye. Musa haikuwa hasira yake ndio iliyofanya kufa. Ile ni kwa sababu walisimama engo ambayo walitaka sa kuthibitishia mkutano ya kuwa Musa amejiweka pale, na Musa akataka kuambia jameni, mimi sijafanya kila kitu navyotaka, yaani mnavyoona yote haya sio kichwa changu, ni Mungu. Sasa Mungu atathibitisha leo ya kuwa mimi ninavyofanya hivi sio mimi, atakachokifanya sio cha kawaida, na akikifanya mtajua kabisa ukweli. Hapa ni mkono wa Mungu. Ardhi ikafunua, sio nguvu za kibinadamu. Ardhi inafunua, wanashuka tu wale pap, alafu inazima pap, kama hakuna kilichotokea. Lakini siku ya pili wanalalamika tena, wanataka kwenda tena sasa kuwaangamiza. Tauni inaanza, inapoanza Musa anaanguka chini, anambia Haruni, kimbia, okoa watu. Ukiwa kiongozi wa dini, kiongozi wa imani, mhubiri, kiongozi kanisani, vyovyote vile, ili mradi tu unaongoza watu kwenye imani, waombee rehema. Kuna wanaokupiga mawe ya maneno, Kuna nao kila ubiri unaolitoa kuna ambao wanakukosoa, yani wanatafuta kasoro katika kila somo unaolitoa. Hawaliziki, lakini unatakiwa kuwaombea rehema. Unatakiwa kusimama pamoja nao. Lakini kuna wakati mwache Mungu ashughulikie, lakini hata atakapowashughulikia isiwe furaha yako. Wewe mwachie Bwana, sio awashughulikie kuwaadhibu, awathibitishie. Kuna wakati inafika watu wanahisi kama wewe ni mtu wa kawaida. Hiyo kazi unayofanya umetumwa na akili yako mwenyewe na sio Mungu. Kuna matukio kama hayo yanapotokeaga, lakini sio mara zote, ni mara chache sana. Sasa Mungu ni mwenye rehema na yeye anapima kujua hapa kuna haja ya kufanya nini. Kwa hili tukio linatufundisha waumini sio wepesi kuhukumu. Viongozi, watumishi, usitamani nafasi nyingine kubwa zaidi alionayo mwenzako. Umechaguliwa kama shemasi, lizika. Umechaguliwa kama kiongozi yoyote, lizika. Usitamani uzee wa kanisa. Usitamani natamani uwe mchungaji. Usitamani nafasi nataka kuwa askofu na mimi. Kwani huyu ana nani? Kwani mimi sisemi na Mungu? Kwani mimi Roho Mtakatifu asemi nami? Kwani mimi sifanyi miujiza? Kwa nini huyu ndiye akae hapa? Mimi mwenye uwezo wa Mungu, kwa nini sikae pale? Then unaanzisha fitna, Mungu atakuacha. Alafu makubwa mabaya yatakukuta. Ila Mungu ni mwenye rehema, ndio maana video hii imetoka ili kumtia moyo mtu fulani kulizika na nafasi aliyonayo. Lizika, Mungu amekuweka hapo umtumikie, ni upendeleo. Kuna wengine hata hapo ulipopewa hawana hiyo fursa. Kwa hiyo nakutia moyo ya kuwa ni wakati wa kutafakari Mungu amekupatia. Zaidi ya yote, tuendelee kuombeana na kutiana moyo. Ikiwa umependa video hii na unatamani watu wengine watazame, basi unaweza kushare na marafiki, lakini pia unaweza ku subscribe ukipenda, lakini zaidi kudumu katika maombi na kumtafuta Mungu zaidi. Masomo haya mawili yaliyofuatana na kidogo yalikuwa makali kama maonyo, lakini naamini ni Mungu ana sometimes anahitaji kutukemea tuache mambo fulani ili tutembee naye zaidi. Katika jina la Yesu, amen.